Took us through several examples of mental illnesses. He informed members that mental health challenges are quite rampant in Vihiga County. He reminded us to do a lot of physical exercises and, if possible, changing of environment is quite important. Questions asked by delegates were answered appropriately. This session was concluded with a word of prayer from Livingstone Onyango at 1:28 p.m. Since it was time for lunch, it was prayed for by Pastor Sarah Kidia. Minute 15, afternoon session, part 1, FCK Constitution. It started at 2:45 p.m. with a word of prayer from Pastor Peter Ondolo. The presiding clerk invited our vice presiding clerk, Matthew Keberenge, who talked briefly regarding FCK Constitution. He in turn invited Moses Ichungwa from Musingu Yearly Meeting, who is also chairman of FCK Constitution. He informed the members, that is delegates, that we have now one church known as Friends Church in Kenya. The yearly meetings are branches of Friends Church in Kenya now. The yearly meeting constitution shall be prepared to align with the FCK constitution. The structure of FCK is now clearly spelled out. In every meeting, we have only one presiding clerk, and the special interest groups have chairpersons. The FCK constitution has been approved by Registrar of Societies, and we shall start using it. It was adopted by all the delegates, proposed by Josephat Otiende from Gilwazi Quarterly Meeting, and seconded by Miriam Sanga from Muhanda Quarterly Meeting. Part 2, Financial Report. The Treasurer introduced Finance Committee members. The Treasurer read to the delegates the new rates for catechism classes as given here under. Birth certificate, 150 shillings. Junior class, 150. Associate member, 250. Full member, 300 shillings. Vihiga Yearly Meeting Quakers proposed budget 2025-2026. Receipts, that is income, Kenya shillings 11,097,000 shillings. Payments, that is expenditure, 10,650,000. Surplus for the period is Kenya shillings 447,000. Each delegate has a copy of the proposed budget. The treasurer also highlighted delegates on the quarterly meeting budgets. This report was adopted by delegates. It was proposed by Jenny Amisi from Vigena Quarterly Meeting and seconded by Meshak Omudi of Gilwazi Quarterly Meeting. Tobias Mboya from Majengo Audit Firm presented to the members the consolidated financial report from all our meetings. Each delegate has a copy of the same. This report was adopted by delegates.
It was proposed by Kezia Bosena from Chambiti Quarterly Meeting and seconded by Victoria Kagea from Lianagenga Quarterly Meeting. Visitors included Manasseh Lugadiru and the Honorable Wycliffe Masin. Part 3, Secretariat report. The General Secretary highlighted delegates on the following: the 6 yearly meeting clerks, the Quaker Men leadership, USFW leadership, YFP, Sunday Church School, the Secretariat the staff, Board of Trustees who are fully registered, Executive Committee members, Church Programs Department, Evangelism, Mission and Church Extension, Stewardship and Finance Committee, Relief stroke Peace stroke Relief and Social Concerns Committee, Institutions and Special Projects Committee, Committees A, Education Commission, Christian and Education stroke Literature and Publication, Service and Healthcare Committee, Constitution Commission, Human Resource Committee, Disciplinary Committee, Yearly Meeting Ushers, Projects and Development Committee, Vetting Committee, Council of Elders, Nomination Committee. These highlights were proposed by Victor Azere from Keturu Quarterly Meeting and seconded by Gladys Chukonzira from Luduguyu Quarterly Meeting. The principal, Ideleri Secondary School, Matthew Mageso, welcomed all delegates and requested them to feel at home. Announcements. There is a Quaker text book on sale at Kenya shillings 600. The steering committee to converge outside. The Bible study leadership to meet Associate Superintendent. Minute 16, closing prayer. The presiding clerk adjourned the meeting at 5:20 p.m. With a word of prayer from Associate Superintendent John Mose. Sobirana gena go genyine ganda aguhandika. May God bless us all.
Omwami Yesu izomye. Izo ni minutes z'umukutano wa kwali nagwidi kulya mugoroba. Mukarani wetu yakakugendiza mugaraha. Na ikika yekenda yanza koteba presiding clerk Vihiga Yearly Meeting Stanley Asaba Madoya yaza bole kukenda.
Asante kwa nafasi. Mbugulu bwiyangi bwokumuchereza mulembe bosi. Omwami Yesu izomyo. Nasandize Mwami Nyasaye kukubika mwoyo kuduka idiku lya mukatano kutanjira ibugana lyetu lidiku lya lero. Kwagahula makuba agakubita idiku lya mugoroba nigabugulwa n'omukarani wetu nogosomwa idiku lya karuno. Kobe muna correction nikutabitiza noho makuba kwakora kichoba. Nchinga nalibora gabe mudabe. Mbugile zimindi zya mugoroba. Proposa. Yes, Chambiti. Waguli dieta. Addison Mbisi kuli Chambiti. Yes. Belda Kamsa from Liamagara.
Asante mno, subira kurazizagila, but we shall have some changes on our program which the RC MC will have to say. Thank you.
Asante. Umwami Yesu yizominywe. Zi changes zya presiding clerk abora, henza ku program yoyo, kobe nindi item group discussion yalebeho kutula saa 8 kuduka saa 10, kogereti saa 5 zya karunu kuduka saa 6 n'inusu. Kuulizana henao, tuko pamoja? Mbolaga he item eve to our today's program ebeho saa 8. Group discussion, it has been moved kumanya kobe nayo saa 5 ukuduka saa 6 n'inusu. Na elidiku lya mugoroba kwali na Bible study yagerekana nji kobe nayo, na kigira kwali na makuba manyingi kumanyire kukola Bible study dabe. So Bible study, it has now been moved kulidiku lya karunu kutula saa 8 mpaka saa 10. Kobe hala. Are we together? Asante. Tuendelee na program. Nafasi hii kwa heshima nataka kumwalika Chair Epistle Committee, kama ako aje hapa tusalamie. Chair Epistle Committee yaze hano acherize kwilibugana dhili. Hala. Hala. Karibu sana.
Mulembe libugana, mirembe ja Kristo. Sandize muno ekomiti etobole yikwe episo, ndakabateba basingili and just wave that strong group ya episo. Sande muno kutangi kolombi kukendo nandateba omukalani Jacqueline yaza kosomele ahakoduki namwaza nibo manobemu nekindu kyola omedemu kuhandikili kukihandika na mugolo mugamba kulaba kunyuki bulahi. Handika buza mang'ana gogo gosi tutatilia maanani ambosomele hano. Asante.
Ofisi yetu ya Yearly Meeting. Abirwazi n'abasanji bose mbacherize mu lita lya Yehova. Murembe bose. Musangalire. Mulio. Muli moyo. Asante sana. Nichukue nafasi hii kusoma gakomoromi mu Epistle Committee. Vihiga Yearly Meeting of Friends Quakers, P.O. Box 160 50310 Vihiga. To all friends worldwide. Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. We thank our Almighty God for bringing us this far, for granting us good health to attend this 46th Annual General Meeting at Friends Church, Ideleri. The conference was held from 13th to 17th August 2025. The theme of the conference was Being Submissive to God, derived from the book of James, chapter 4, verse 7 to 8.
The theme was explored by Pastor Mark Mchela from Msingu Yearly Meeting, who encouraged members in his introduction to submit to God. Ideleri is located off Majengo Luanda Road. From Majengo, you drive about 2 kilometers to Gavalagi Stage, then turn left on the Maram Road for about 1.5 kilometers. Ideleri is found in Vihiga County, Vihiga Sub-County, South Maragoli Ward, Ideleri Sub-Location. The name Ideleri was derived from a Kalenjin man who resided in the area by the name Terer. Ideleri area has warm and wet climate. It has sandy soil, good for mixed farming. It is majorly inhabited by the Maragoli dialect of the massive Luhya tribe. The church started in 1911 from Vihiga Village Meeting. Founder members included Zakaria Ariyo from Vihiga, Yohana Amguni from Vihiga, and Vusaka Oburaga from Lodondo. The meeting was flagged off with an inspiring, inspiring speech from the PC Stanley Madoya, who upheld the solution of church members through court. The General Superintendent, Pastor Hesbon Mtange, led us through 2 Chronicles 7:12-15, and the conference was officially opened. The main speaker exemplified Jesus Christ as a role model because he spiritually chose the worst situation of the cross, though uncomfortable, but saved us all, as in Hebrews 5:8. Our topical speaker, Professor Kennedy Imbuki, led us through mental health, where he said, depression hides behind a smile. The service was graced by visitors, Dr. John Mwangi of Friends United Meeting, Moses Ichingwa, Chairperson, Constitution Commission of Kenya, Manasseh Lugadiru, NCCK, Vihiga County, Madam Sarah Olang, the head teacher, Ideleri Comprehensive School, and Mr. Mageso Matthew, Principal, Ideleri Secondary School, together with Honorable Masini. Asanteni kwa kunisikiza. I am Jacqueline Gitoto, Chairperson, YF Masana Quarterly Meeting.
There is hope. Mugasizwe.
Omwami Yesu yizominjwe. Yeyo ne epistle letter. Mbe nisubira bakutanga burahi na kurazizagila kokora burahi. Asante. Hakika ikinda yanza koteba presiding clerk Vihiga Yearly Meeting. Obe nibyo kobola kuko barua yakasomwa.
Basi kuhule itangile di barua. Abeyo any comments? There anybody? Nobody? Ah, sawa. Yes, mzee.
Kobe Ideleri konyoye kuli likanisa lyatanga. Na kumbula banga muguni nabandi niba balitirwa Ideleri hena ganyingira dawe.
Okay. Asante. Basi garaha. So mzee anasema, tusikize. Mzee anasema then the indigenous people of Ideleri are not mentioned. Wale walipokea nini? Kanisa hapa. So you as the writers go and find out. Amesema waulize, pengine hata mtaweza kuja kwake mkamuuliza. Thank you. So So anasema tuweke hiyo ambayo imesahaulika kidogo. Otherwise wacha tuwawache wakaweze kuendelea na kuandika hiyo barua. Kabla hatujaleta mnenaji mkuu, nataka nimkaribishe karani wetu wa Friends Church in Kenya aseme hi.
Asante. Abalindi bitu ba Friends Church Quakers in Kenya Vihiga Yearly Meeting na pastors vosi na delegates abakuduka mu conference ya Karunu, mbenu buyanzi kubacheriza bosi. Mulembe mwosi, emirembe gy'obuyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Sande bananga Famines Ndayala, nembe recording clerk, Friends Church Quakers Kenya, ndurila Chanda Village Meeting, Chanda Monthly Meeting, Luduguyu Quarterly Meeting, Vihiga Yearly Meeting. Mbe delegate. Subiri mulindi wawe quarter be muno. Wabe mkweli? Oh, asante. Sande ligali yakoleta delegates kutura mu quarter abanyingi. Na sande za Yehova Nyasaye. Sande mugoroba ndali hano dabe. Presiding clerk wa Friends Church Quakers Kenya ne office kuzirange Chebuyusi. Chebuyusi Yearly Meeting bali bakiri kuba registered as a yearly meeting. So bapambani ne banora registration certificate nende KRA pin kukuzira kubaha officially na bakuhani mirembe jabo. Mulembe mwosi, mirembe ja Chebuyusi. Omurami wabo atulanga Central Yearly Meeting narangwa General Superintendent Pastor Harrison Kamasi. Text yabitulamu Ezra chapter 10 verse 4 ebora "Arise to the challenge." Yani nobe kuli omwimili noho nobe omulindi nobe omukristayo kwendi changamoto zinyingi nabuza kuli iwe omukristo zitakulegela dabe upambane nazyo. Mwami izominywe masandize kandi banzizi menawa mama Matroba kumenyo nindi Pastor Sali Sali muno no. Oh yes, Sunday Pastor uyu akoli bulahi mugoroba yakumbrifa gosi gakole kimuno nambola lubuli kobaho kwalindi kwalindi kwalindi. Number one, sandizigira omuromi atuli mu Friends Church Quakers Kenya we constitution yazi hano naye atulilanga musingo yearly meeting nave Moses Ichingwa. Amabugano gitu ga Kenya bakutuma abatumwa kigira baziza ku adopta the constitution nakuduka kuba nende omundu uziza kuba manya mwana constitution kukunyi Vihiga bagutumira chairman mwene wa constitution na kwa nende representative from Vihiga Yearly Meeting nabe Matthew Keberenge wakora burahino. Asante. Kwa hivyo ndakuhula saya kuba bitiziramu nimbula habundu handi ha conferences abandu balabaye nendi bakenyanji na gufane ndi conferences sandi mwindi witu wa yearly meeting presiding clerk yalole imbere sana. Sunday clerk ndi kobe hano ndi this is a conference na bakali nibaziye mu yabo batarange conference dabi barangange seminar niba nabangele kandi barange kindiki seminar kunyi kwalole imbere, si ndio? Kanda gena waga mkosuni ya Kenya nikuzi mtwaino conference, that is a conference. Nikuzi kuraba kali no other programs barangwe seminars or camps. Kwa hivyo kobebura hino nikuza ku titles, we only have one presiding clerk wa Quakers in Kenya, wa yearly meeting, wa quarterly meeting, wa monthly meeting, wa village meeting. Na bandi bosi bayiranga nji president kendeki mugirungane mwirange chairpersons mutange kunara no kwa mu transition period kutange kunara kwiranga chairpersons. Niko mu nominations mbenu buyanzi kwabe Chesamis. Yes, that's abe hai. Oh, Sunday yalizo nikubigiza kuli geneka abachaguli abangele abalindi Nibaronda ekatiba eyabeho ya kalunu. Emihiga 35 abang'ele. Pano nora mundu kurenze ndombe kumulindi abang'ele dawe. Abang'ele bagenda bandeke n'abang'ele. Nibatata kusana ndi abang'ele sinimanyalizi ligali dawe. Nabuza kubabola ndi bononyange nakuba correct ano. Ndi abang'ele mukoli burahi da nabuza babe corrected. Nasandiza abalonda mang'ana genegara. Kindu chukutanga abe nabe ku yearly meeting. Anoho abe yalinda ku yearly meeting. Number 2, abe ni yasoma kunabe kuno bogeli no. Mutashiriku mundu abora kumanya kusoma no kuhandika da. Kuko amanya ko bani bahati tababe mboto boli. Mulaku wetu wenu Vihiga yamite bindu ya bena byene bira byose. Mani bamuchagura kuba chairperson YFP Kenya. Abe muno kweli? National. Omunene olinda Kenya yosi. Karibu cheliza kuba mana karono ko bebura hibiga.
Asante. Our main speaker, ofisi yetu ya yearly meeting kiongozwa na presiding clerk Stanley Madoya, Mama FCK Famines Ndayara na delegates bosi, Umwami Yesu izominywe, gengera Yesu mukono mwiguru. Sande nena ndi nena asante Mwami Nyasaye okuletie ngenga ino hano. Nishukuru Mwenyezi Mungu ambaye alipitia kwenu mkaona ya kwamba naweza ongoza vijana. Alafu mwishowe nishukuru ya kwamba Mwenyezi Mungu alipoona tumeanza vizuri, akaona ni kwamba kazi hii atuongezee. Na leo hii nishukuru wale tulienda nao Chesamis, wako hapa ndani. Singiri mwiguru. Neo wazi ya Chesamis mu conference ya Bangele. Nobe muno. Naona Pastor Moses Amadadi, God bless you. Nancy Sali, God bless you. Mtange, God bless you. Nabandi banara kuba batabe hano. Niwashukuru sana kwa umoja tuliokuwa nayo, na nishukuru yearly meeting zote tano za Vivochaka kwa kunisupport. Makenya mzima nebo gelandi kudara kuba kolegasi. Ichasaba ni lisara kogendele mwami kutuli mirenze janza saye kuwa. Umwami Yesu izomenywe. Bananga Bunere Nicholas Senior nimbe mulindi abangele Vihiga yearly meeting, and then bakuranga national chairperson wa YFP Kenya. Sunday.
Sande. Ko bebura hino? Asante. Nembe ku Friends Church Quakers kandi kuba nindi nominator wahenza nabora ndi kandabera adukani azizagile kubo mukarani. Abe muno? Ambucheriziku nibo jirani senge hano. Karibu. Bwana saye yakuwa.
Ogena chigira akuyanza kulindi. All protocol observed. Delegates bosi, mirembe bosi. Emirembe je conference. Nze kandi sandiza Nyasaye. Nindanga kusandiza Mutembe quarterly meeting. Oku propose lieta lyakuza ku yearly meeting as a nominator. Okwaduka mu nomination, nominators barora mbakole gasi kuli secretary. Ndasandiza. Despite so many challenges, nilimaliza tamu yangu vizuri na nashukuru Mungu. Mulimaliza ndanora lieta lyalitole mu Friends Church in Kenya. Sandiza Nyasaye kugusi. Musandiza kubulindi n'obulamu n'emirenze. Sandiza mu nomination ya kwakola handidi. Ndamaneja kotoboa konora lieta lya Madam Feminist. Ukozeza gella nende second term. Nigasi ndoto dawe nabuza. With God everything is possible. Bwana asifiwe. Sandizi kandi korora bangele bandadira ku makono. Bunera nanora buchair bwa national. Enos Ndanyi abe kandi nendebe ku national team.
Sijui ni kiti gani mwalimu? We have a moderator wa National Sunday School Church from Vihiga Yearly Meeting. Lieta ly'Omwami lizominywe. Kugonze burahi, komene burahi, kwabukane burahi. Asante.
Asante. Ninzira henaho ndio maliza. Katiba mbwenu buyanziza kuba adapted na nebe ndio adapted ndio ni itanji kutumika ni tumika burahi bani itumikange ni bahenzeriza mugaraha garaha okwaza kuba nende annual conference ya Kenya, presiding clerk boss abikara mu National Governing Council baza bahananga maripoti kuli bala ikatiba nifana nibena marekebisho nibo baza babole kuli kuba recording of pastors kurwa karuno ndi kuenda around 9 yearly meetings. These are record pastors mu this conference, annual conferences. Ebishiga bosubire they are not recording, no kigira nohe geneka bakuhenzeriza sana kuli pastor funango be recorded kuli geneka obe nabe full member. Number 2, obe niwakora harusi, obe nende certificate imanya ndi wa train mu Bible college fulani. I Bible college ene kuhenza kabisa nobe yona madeni gosu tungi a pastor muhula a pastor mwaleka madeni muzi college muzikutunga kigira baza bambole uduka nako ba recorded dabe kigira obe nekendeke ni deni. Then kuba ni kitabu cha zakizi mu yearly meeting chabaza bahanange mizi namba buli pastor nabeza ni namba zeze from every yearly meeting. Nokora magoso kube the right kuri Friends Church Quakers Kenya through the yearly meeting ukweta mangana gogo mu Friends Church Quakers ole pastor abenda bende bagutulizeyo kuba pastor bakufuti ndio uyirwaza kwa bondo mu Kenya mba kaliyurukiza Nairobi wafutwayo uzihayi wafutwayo. Kwa hivyo eziza kuhenzeriza mangana kama pastor budinyu kuko henze kuhenzeriza henaho. Ne National Governing Council abaza be muri zinguru sana ni presiding clerks daba presiding clerks babaza be munende keneke izinguru. Kwa hivyo abaza bikara naho bikara ku board singiri buko mba mbe muno abikara board ya Kenya, board ya Friends Church babe hano kulindi mikono jenyu. Asante. Sasa bunere waza wikarangu mwene murasengera wekaono munene wikarangu wenera. Asante. Nasaho gasize busi.
Omwami Yesu yizominywe. Asante kugosi gakakoreka. Vihiga Yearly Meeting, we are blessed. Amen. Kuziza bwangu announcements kwenya konore ilikuba lya Yehova Nyasaye. Na ikika ikindaza kuteba General Secretary just in brief hana ku matangazo mbwimbi isani ndamani.
Good morning, friends. First announcement. Budget allocation year 2025-2026 are here. Kila quarterly meeting, presiding clerk see me. 2, registration lists. Zibe munyi zyakwebwa presiding clerk. Make sure that they are filled by delegates only. Makani ziandikwe burayi chija ziza mu Registrar of Societies kumanya ndiko hano mu conference. They are supposed to be returned today, please. Quarterly meeting, presiding clerk. Number 3, lost and found items. There is a spectacles here and also a leather bag. Lost and found item. Ni kama ni yako, kuja chukua. Ni ya nani? And also the specs. Specs ni za nani? Specs ni zako? Okay, asante. Specs? Okay, sawa. Number 4, obituaries from all quarterly meetings plus the sick. Nuyanza orombe list gabiri. Yabagona kumwiga gunu nenda barwaye.
Kunyala kwizukana ni kusala abandu bakiri mwoyo. Kwa hivyo, kobe ni list zibiri from every quarterly meeting. These ones are supposed to be taken to the associate superintendent. Asante.
Burahi, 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 burahi. Subira kuzagila burahi. Eng'enga yeno ni yokuhola elikuba ly'Omwami. Nambe nilisubira umwirwazi wetu akwetegeka burahi. Kwiholize garaha garaha. Umwirwazi wetu ni Pastor Mark Muchela, presider ni General Superintendent Vihiga Yearly Meeting, Pastor Hesbon Mutange Keverenge. Kobe ni kwaya hano, Chavabo Kwaya, kwa heshima nitawaomba ninyi ndio mtamkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo. Chavabo Kwaya, Chavabo Kwaya, nafasi ni yenu.
Tazama ishi sasa, tazama Yesu amenena mwenyewe. Haleluya, ukiishi ukitazama. Tazama ishi sasa, tazama Yesu Amenena mwenyewe, haleluya. Utaishi ukitazama. Uenze ube moyo, ube moyo, henza kuye nononde. Kahandikwa mu Bible, haleluya. Kuyema ube moyo. Kotim. Haleluya. Simukonyi. Mwami Yesu izominywe. Wala kwa kibelezaga mental health mugoroba. Lwango lindi kando kole kunde kandi. Mwami Yesu izominywe. Kaono kwena kuzimulingana. Nane na kutuli mangana no. Kitabu chetu cha Karono keretwa kiraligurwamu nendo moromitu wiridiko lya Karono orangwa Pastor Mark Muchera kutola Musingo Yearly Meeting. Nambeza ni vitabu viri ebyakubitiramu. Kila ni cha theme song James ulogo lya kole nahenza James 4:7-8. Submit yourself then to God. Resist the devil and he will flee from you. Come near to God and he'll come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Luswahili. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye njia mbili. Kitabu cha kabiri, Luka Mtakatifu 4 kuanzia 1 hadi 12. Luke 4:1-12. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Na Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hizi zote na fahari yake, kwa kuwa Imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudieni Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagiza malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, imenenwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Logoli, Luka, patia microphone.
Gabola ndi Luka 4 ulubaso lugutanga kuduka 12. Some mbuyanzi bwa Kristo. Gabola ndi Yesu yirana kutula Yorodani yizuye Roho Mtakatifu, kandi Roho yamuhira migendi nama kuduka amadiko 40. Setani na amugeriza mmadiko yago siyalya kindu. Lwayaduka yali nenzara. Setani yamubolera, noba nobere mwana wa Nyasaye, obolere ligina lili ligwe ubukima. Yesu yamubolera, gang'odwa, mundu sa anara kuba mwoyo n'obukima bwenyine mba. Na Setani yamunyinya igulu mukiguli kitambi, namumanya ubwami bwosi ubwililoba ku ing'inga engekeke. Setani yamubolera, ndakuha izinguru yizi zyosi n'obukumi bwabwo, kigira ndahebwa yibu, kandi wananza muhezanga, kandi wananza muhezanga. Noba no usigamira imbere wange, byosi biraba bibyo. Yesu yatibula namubolera, gang'udwa, usigamire Mwami Nyasaye wobo, umutumikire yengine. Kandi namuhira Yerusalemu, namubika kukesegese ky'elitembeli, namubolera, noba nobere mwana wa Nyasaye, utume hasi, kigira gang'odwa, alalaga zingerosi veve baduke kukulinda, balaga zingerosi veve bakulinde, kandi balakuginga mmakono gabo, gase ulikagatira kerenge kicho kuligina. Yesu yatibula namubolera, gang'udwa, utageriza Mwami Nyasaye wowo. Sante.
Rusungu rubora, Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit in the wilderness, where for 40 days he was tempted by the devil. He ate nothing during those days.
And at the end of them he was hungry. Then the devil said to him, If you are the Son of God, tell this stone to become bread. Jesus answered, It is written, Man shall not live on bread alone. The devil led him up to a high place and showed him in an instant all the kingdoms of the world. And he said to him, I will give you all the authority and splendor. It has been given to me, and I can give it to anyone I want to. If you worship me, it will be yours. It will all be yours. Jesus answered, It is written, worship the Lord your God and serve him only. The devil led him to Jerusalem and had him stand on the highest point of the temple. If you are the Son of God, he said, throw yourself down from here, for it is written, he will command his angels concerning you to guard you carefully. They lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. 12. Jesus answered, It is said, do not put the Lord your God to test. And that's the word. Mnenaji, tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tumekuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Siku zote unadhihirisha ndani ya maisha yetu kwamba wewe ni Mungu. Tazama, neno limesimama na mpanzi anataka kulipanda. Mpe yale ambayo atanena kwa huu umati. Wacha Roho wako atawale roho zetu, ili tusikie na kutenda kulingana na neno lako. Ufalme wako utukuke. Enda naye kuanzia mwanzo, na neema yake imtoshe, na ni kwa pendo la Kristo aliye mwombezi wetu. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Praise the Lord. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ametuamsha, tunaonekana wachangamfu, ametupatia siku ingine tena ambayo hatujawahi kuona katika maisha yetu, na ana sababu ya sisi kuishi kwa hii siku. Nataka kumshukuru presider wangu ambaye amesoma vile vifungu ambavyo tunataka kuangazia kwa wakati huu kwa ufasaha. Usomaji umekuwa mwema, tumesikia kwa Kiingereza, kwa Kiswahili na lugha ya mama Kimaragoli gang'odwa. Masa nditsi abalindi betu wakhukoni. Inzi wanamenya ngo ni bulayi sana. Nimelala vizuri, nimelindwa vizuri, ndiposa mnaniona nimeamuka nikiwa na afya, ninameremeta. Na nikiwaangalia ninaona hata nyinyi wote mnalindwa vizuri, kwa sababu uso wenye naona leo sio uso ambao niliona jana. Mnenaji wa mental health alisema kiwango cha wazimu kikianza kuenda juu, tuende mahali tukae, tupoe, tutoke nyumbani kwa mazingira we are used to, ili hicho kiwango kirudi chini. Subira bulalu bweru nonde bulikho hasi muno. Nikiwaangalia wote sasa tunaelekea kuwa watu wa kawaida, na ndiposa tunasema asante kwake Mwenyezi Mungu. So much for that. Tuko hapa ni kwa ajili ya kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Theme text imesomwa Na hiyo theme text tena is accompanied with the theme of this conference ambayo inasema being submissive to the Lord. Na tunaona haya maneno ulikuwa mwito wa James ya kwamba we submit, we resist, we draw near to God and we cleanse our hearts and our hands. Jana tulizungumza on submitting. Leo tunataka kuingia katika kipindi cha resisting. Na tunapoingia kipindi cha resisting, nataka ujue hapo tunaingia mahali ambapo panaitwa spiritual warfare. And because huu ujumbe unaendelea, ulianza na unaendelea, it is necessary we go do a connection ili penye tulianzia tuone inaingiana namna gani na mahali ambapo tunaenda. We are pursuing the theme submission. As we pursue the theme submission, we are getting a sub-theme, resistance. Today we are going to talk about resisting the devil. But before we go there, it is necessary we also know something, just a small recap of what we did yesterday, kwa sababu itatuweka katika nafasi mzuri ya kuelewa the flow of the message that God has given to us that we are deliberating on during this conference. Ninawakaribisha therefore kwa mahubiri ya siku ya leo. Kaa vizuri, sauti ya Mungu iongee na wewe. Niliwaambia jana, sio mimi ambaye ninafanya nini, ninanena, bali Mungu anazungumza kupitia kwangu. Kwa hivyo hata mimi najisalimisha miguuni pake Mwenyezi Mungu anitumie apendavyo kwa wakati huu ambapo tunaendelea na hili kongamano. Jana tuliona kitabu cha James kiliandikwa na James, the half brother of Jesus. Mengi tulijuzwa jana. Point yenye tuliona hapo ya pili ilikuwa ya kwamba huyu James, mbali na kuwa ndugu wake Yesu Kristo, he actually witnessed the resurrected Christ. The resurrected Christ aliongea na yeye. Hupo huko nyuma alikuwa ame doubt neno lake Mwenyezi Mungu, lakini Yesu alipofufuka, he got the hope of salvation and he knew surely this is the Messiah who has come in the plan of God. At this time when he is submitting to this, the church was going through a lot of trials. Hata yeye mwenye alikuwa hajaamini, vile aliamini tena alifika mahali ya kupitia katika hali ya mateso. Ninataka ujue ya kwamba we are insisting on the risen Christ, yaani James being a witness to the risen Christ, kwa sababu the purpose of persecution by the powers that were there at that time ilikuwa ni kuzima Ukristo. Ilikuwa ni kusema ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Lakini kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo is the key and the backbone of the Christian faith. Kama Yesu Kristo hangefufuka, Ukristo ungefanya nini? Ungekufa. Lakini kwa sababu alifufuka, Ukristo umesimama. Bwana Yesu na asifiwe. Tuko hapa ni kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo aliyekufa na akafufuka kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Na tulipata ya kwamba hiki kitabu kiliandikwa at the time of between AD 45 and AD 50. Tukasema ya kwamba this one was amongst the earliest documents zenye ziliandikwa kuhusu ujumbe wake Yesu Kristo. Ndio kitabu ambacho kilikuwa katika vitabu tangulizi in the New Testament. The New Testament which is started after Jesus had resurrected. For your information, Christianity started after Jesus had resurrected. It started in Jerusalem. It moved to other places. It reached Antioch. Mji wa Antioch was the first place where Christians were first called Christians, and it was a nickname. The way Quakers was a nickname.
Waliitwa Wakristo kwa sababu ilikuwa ni kuwakejeli hawa watu wenye wanamfuata huyo mtu ambaye aliitwa Yesu Kristo. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Christianity persisted, ikatoka Yerusalemu, ikaenda in the whole of the Roman Empire, na ilipofika in the whole of the Roman Empire, mateso yalikuwa mengi, persecution was a lot, but Christianity resisted and persisted until it got established. It got established in Europe. Kutoka Europe Ukristo ukaenda America, and it was still just in that vein of persecution. Wakristo wa kwanza kupelekwa huko nchi ya Marekani, kwa wengine wao hata hawakuwa watu wazuri. Sorry to say this, the first immigrants from Europe to America had certain characteristics. Wengine wao hawakuwa watu wazuri, walikuwa watu wakora, watu wauaji, watu wa aina hiyo. Walikuwa wakipelekwa huko ili walanguishi huko na wafanye nini? Wakufie huko. Wakristo walipoanza Ukristo tena with their Christianity and their Christian zeal to spread the word of God, hata hao walihesabiwa among the very bad people. Some of them were deported to the land of America, na walipofika huko Ukristo ukajiimarisha huko, na tukiangalia kanisa letu la Marafiki likaanza hata hapo Europe, likafika America, na kutoka America likakuja Kenya, likaland Mombasa, likakuja Kisumu, likakuja Vihiga, likaenda Kaimosi, likaenda Lugulu, likaenda Kamusinga, likasambaa in the whole of the western region of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. We have not yet finished the story because Christianity is still to move on. Vile tumeketi hapa, tujue ya kwamba we have a responsibility. It is not just a responsibility of becoming a Christian. It is a responsibility of moving and spreading the word of God to other parts of Kenya. Sijui ni nchi gani nchi gapi in Africa which are actually having the Quaker Church. The field is still wide. Marafiki, ni mwito ya kwamba tutembee na tusambaze Ukristo. Uzuri wenye tunasikia, baraka zenye tunasikia, watu wengine tena wafanye nini? Wazipate. Because it was a commandment of the Lord that we spread the gospel until the whole world, and that is when Jesus will make his second coming. So as the Quaker Church, we have a responsibility. Vihiga Yearly Meeting, you have a responsibility. There are still areas to which this Christianity is supposed to move. Na tunaona ya kwamba huu Ukristo umetembea namna hivyo, na katika safari hiyo ya kutembea, it met with the opposition. Ulipata opposition, na kiwango opposition hiyo ilipatikana, ndio kiwango Ukristo ulifanya nini? Ulikuwa. Hata saa hii tukiangalia, hata katika hii nchi ya Kenya, inafaa ujue mahali ambapo kanisa liko. Inafaa ujue ni where are we as a Quaker Church. Right now there are so many legislations that are coming up. The national legislations on religion. Because of vitu ambavyo vinafanya nini? Vinaendelea. Jua ya kwamba ukiwa na macho ya kiroho inatufunza kitu. Inatufunza kitu ya kwamba tunaelekea siku za mwisho. Tutafika hata mahali penye tunaweza kufinywa kwa mambo fulani. Tayari right now hata registration ya makanisa inaanza kuwa sehemu finye. Kwa hivyo inafaa na sisi tukae katika Ukristo tukimwangazia Mwenyezi Mungu, tukisimama imara, kwa sababu Mungu anataka kutumia wewe na mimi kueneza Injili, na tusimame kwa huo mwito and we do exactly what God requires. Bwana Yesu na asifiwe. As you come here, the message you get here is not just for you. That message is for other people. Peleka tena nini? Ujumbe. Eneza habari ili watu wote wafanye nini? Wapate kupata ujumbe ambao ni ujumbe wa uponyaji. Na tukaangalia tukaona ya kwamba katika hii hali ya Ukristo, wakati ambapo hii kitabu kiliandikwa, it was to correct false teachings that were coming into the church. Inafaa ujue ya kwamba hata saa hii We have false teachings that are coming into the church, and we must be on the lookout to make sure that we actually resist those false teachings. The message, ujumbe ambao tuliangalia jana, ulisema ya kwamba the message of this book was calling Christians to demonstrate faith through practical obedience and godly lives. Faith that works, not faith tu ama sio imani tu ya ulimi. James anatoa himizo. He gave an urgent call where he says, submit, resist, draw near to God and cleanse your hearts. Tuliona hiyo jana. Tukaona maana ya of submission ikiwa ni kwamba ni kutii, kuwa chini ya mamlaka. Tukaona ya kwamba living a life of submission calls for following the model of Jesus. Yesu ndio mtangulizi wetu, na tukimfuata hatua kwa hatua, basi tutajua vile tutaenenda na hatutapotea njia. We saw that submission calls for obedience to God's word. Submission calls for humility to the word of God. Submission calls to submitting to authorities both in the church and even in the secular world. Tukaendelea na tukaona ya kwamba submission to God is also involving living a life of discipline. To discipline miili yetu. We discipline mawazo yetu. Submission tukasema it has also to do with our families, husbands and wives submitting to each other in the fear of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna kaneno hapo ambapo inafaa tena tufanye nini? Tujue. That submission goes beyond the many things that we are talking about. Ninajua wenye wako hapa ni wazee. Ukipata wazimu umepanda sana katika hilo boma, mambo fulani haitendeki. Submit to the Lord. Submit to the Lord in your relationships so that nobody, wazimu usipande kwa ajili ya vitu vingine ambavyo si vya maana katika maisha ya Mkristo. Submit to the Lord even in your intimacy. Kuna makanisa mengine hapa katika nchi hii ambapo huwa nasikia wakisema pastor akija nyumbani kwa muumini, mke wa muumini anamjali sana pastor kuliko mume wake. Na anapotoka vita vinafanya nini? Vinaanza hapo. Mayai yote ambayo iko kwa nyumba inapikiwa nani? Pastor. Vitu vizuri vinapewa nani? Pastor. Mama, anza na kuhudumia your husband. He is your husband. Submit to him, and when you submit to him, he will come in a loving relationship. Wazee wenzangu wenye tuko hapa, wakisubmit na sisi tufanye nini? Tupende. Tuonyeshe nini? Mapenzi. Walitupikia chai asubuhi, tukitoka, tukirudi, wacha turudi na zawadi, kuonyesha ya kwamba kweli tunafanya nini? Tunakupenda na tunakujali. Tukasema submission is to do with forgiveness. The law of God says ndio uingie mbinguni, you must forgive. Without forgiveness there is no heaven for us. Bakhutinya khulikhuba khulitsa khusemehana mwikulu. Mwikulu ni khukhalachilwa, sio mahali pa kufanya nini, pa kuanza kesi. Guidance and counseling haiko huko. Guidance and counseling ipo kwa wapi? Hapa. Kama kuna shida kwa nyumba, anzia hapo, tatua hilo jambo. Submission involves loving unconditionally. Jesus Christ loved the world unconditionally, na sisi tena inafaa we love others unconditionally. Submitting involves submitting to the law of God, obeying the law of God. Na tukaona hata challenges that come with the submission. Wengine tunaogopa kusubmit kwa sababu we are proud. Enze nemboli kuinze mboye, kuinze undo mundu sanyala kukaraka kuinze dabe. Kucha chini mzee, kucha chini mlinzi, kucha chini treasurer, kucha chini karani. Mungu anataka ya kwamba kiburi kitoke ndani mwetu. Kuja chini muumini, ili tufanye nini? Tuende safari ya mbinguni. Submission can be challenged by fear. Unaogopa marafiki watasema nini nikisubmit?
Unaogopa, umeambiwa fanya mambo mabaya na unayafanya kwa sababu unaogopa the powers to be. The word of the Lord says, submit. Tuliona ya kwamba wale wa kwanza, they submitted to the point of even losing their lives. Bakhalakwa khali ni mesumeno, bandi basambwa, bandi wakasulubiwa, lakini walikaa katika hali ya submissiveness. Submissiveness also is witnessed in the fruits. We have the fruits of submission, and when we submit, we walk in authority, we live in peace. The key word that we finished with yesterday on submission was that submission can only come when we are living a life of humility. Bwana Yesu na asifiwe. Humility is one of the Quaker values, and that is why we are together. We live in humility. Khwichehitsiranga abandu bosi, khwichehitsira Nyasaye, khwichehitsira besheru, khwichehitsa mbindu byosi byakhuba nikhuhinziranga. Leo hii tunaingia basi katika hali ingine. We want to see something to do with the resist the devil. And we have seen that katika hali ya submission, for us to submit, we must resist the devil. One way of being submissive to God is actually resisting the devil. Mtangulizi wangu amesoma mistari ambayo inatuongoza, and we thank God for your mistari. Lakini kabla hatujajua maana ama vile tunaweza kuresist shetani, inafaa basi tujue what therefore is a resistance. The definition of the word resist. The Oxford Advanced Learner's Dictionary defines the term resist as to refuse to accept. Unasikia hilo neno? Refuse to do what? To accept something and try to stop it from happening. Yani, when we resist, we refuse to accept something that is going wrong. And we also go ahead to do something to stop it from happening. And that is what resistance is. If I may explain slightly further, to resist the devil therefore means to take a total stand against the devil. We said resisting, or rather say resisting, is in itself a spiritual warfare. And when you go to war, you must take a stand. So to resist the devil means to take a stand against the devil. To exert energy and effort. Ni vita, sio mambo tu ya mchezo. Unaingia katika vita mpaka utumie nguvu, mpaka utumie effort, mpaka utumie njia zote kumpinga shetani. So resisting therefore means to exert energy and effort to oppose and defeat the devil and his temptations. Shetani hata kuja kwako umuone ndio huyu. Bantu balabakana nyanga shetani alitsa khuibe nitsinzika lukhole mu Sunday school tulikuwa tunaona shetani being depicted na nini kama mtu na pembe na anakuja, ilikuwa inatuogofya sana. So as children we kept waiting to see the devil coming to us na ameritsinzika na achinji bindu na bindu bikukolero ili tufanye nini? Tumuogope. Nataka ujue ya kwamba shetani huja kwetu katika hali ya temptations. And for your information, these temptations may not be temptations where you will see the temptation and see that this one is something that's bad. It comes in a very sweet way. Kumbuka wakati ambapo he went to Eve. Alikuja tu kwake akicheka, mtu tu mzuri, a handsome person, mtu wa kutamanika, na luka mzuri, and akamfungia Eve, akamchanganya akili. Kabla hajue yeye ashafanya nini? Ameanguka. For that matter, it is important that we be able to know the temptations. Na leo hii vile tumekaa hapa, nataka kila mmoja wetu tunapoanza kupitia hizi njia zenye tunaweza kumpinga shetani, uanze na kufungua macho yako to the ways in which you are being tempted. All of us are tempted day and night. Vile tunaendelea kuona, tutaona hiyo. So To oppose and defeat the devil and his temptations, to keep your mind and energy focused. I'm stressing that word mind. Jana tuliona mtu ako na sehemu ngapi? Mbili. Ana mwili wa nyama na tena he has a what? The spiritual part of it. And within that spiritual part of it, hapo ni unapata nini? The mind. Na shetani anapokuja anaanzia on the mind. Kwa sababu anajua akipiga mind vita, basi mwili utafanya nini? Utasubmit. Na kwa ajili ya hiyo, tukitaka kumpinga shetani, inafaa tuanze with our mind. Tunafikiria nini? What are we thinking wherever we are? What are we thinking about those around us? What are we thinking about our neighbors? What are we thinking about the church? What are we thinking about the church leadership? Go through your mind. Sift out kitu kibaya ambacho kiko hapo. Jua hakitoki kwa Mungu, bali kinatoka kwake shetani. So to keep your mind and energy focused. Usiwe mtu wa kuyumba yumba. Uwe mtu wa kusimama imara. You make or take a stand and stand by it. Tunaenda kuona hapo vile our model, who is Jesus, also took a stand and he maintained that stand, and that saved the whole world. So countering the devil means conquering the temptation of the devil. Temptation is a constant experience of man. Kila siku tu tunapitia katika majaribu. Khara asubuhi inusa yosi kalukho tsinyuma ziganagani tsyotsyo hanyuma. Khara michisi mwa khumenyomo, we are being hosted. Mawazo yetu nayo hayako hata katika hizo in those homes. The person who taught us about mental health yesterday said, tumetoka nyumbani na tumerudisha mawazo wapi? Nyumbani. Asubuhi hii wewe umefikiria nini kuhusu huyo jirani wako mwenye kuku zake kula nini maharagwe yako? Uko kwa conference, lakini shetani naye bado anafanya nini? Anakufuata tu. Huo mstari ambao tumesoma about Jesus and the temptations he had when he was actually in the wilderness. Ukisoma na kuendelea and you reach verse 13, inasema the devil just left Jesus for a while. Unasikia? The devil just left Jesus for a while. Ndio kusema ataendelea kurudi na kurudi na kurudi. Kwa hivyo wokovu sio kusema majaribu yamefanya nini? Yamekwisha. Katika wokovu inafaa ukae na ujue ya kwamba majaribu tena yanaweza kupata tu hapo katika nini? Wokovu. Kwa sababu wakati wa wokovu tena you are just in some kind of life. Inafaa tujue ya kwamba majaribu yanapokuja basi tutashughulikia namna gani. So temptation is a constant experience of man. Temptation comes first, then sin comes second. Kabla hujaanguka katika dhambi, jaribu ndio linafanya nini? Linatangulia. Angalia mfano wa nani? Wa Eve. The tempter came to her first. Akamwambia maneno mazuri mazuri matamu matamu kwanza, kabla amtumbukiza katika nini? Dhambi. Ukiona majaribu yakija, make sure wewe umekaa ngangari. Stay focused. Wikale meso. No wikale meso tawe, majaribu itafanya nini? Itakuangusha. Sijui kama nyinyi huwa mnaona hiki kitu. Mimi huwa naona hiki kitu mara kwa mara. Bandu bamenyeza habamenya, ndugu wanaishi hapo, abaranga khuyala na shina mulimi. Lo baranga khuyala na mulimi, baranga busa bulwakho uyu yakusunda. Enohomba yuku kwali ndi kwaba ndi. Nataka ujue inyanga lo uranga tsa khulwana khulwakho, jua ya kwamba unaingia katika nini? Majaribu. And the most common thing that normally happens when this takes place is mtu mmoja kwa hawa watu hufa. Makhunyola makhuba kakhatinya. Makabata fulani ndio aliua nani? Fulani. Kaa macho. Wakati ambapo temptation is coming to you, jua ya kwamba sin is just about to do what? To follow. Kwa hivyo zuia kabla hujaanguka katika dhambi. So temptation comes first and sin comes after that. Every sin precedeth temptation. If we figure out how to overcome temptation, then we shall overcome sin. Bwana Yesu na asifiwe. Tukijua njia za kujikinga na majaribu, hapo ndio tutafanya nini? Tutashinda dhambi. Kwa sababu ndio dhambi ziingie, la kwanza ni temptation mpaka ifanye nini? Ikuje. The way to overcome temptation is by submission to God. Bwana Yesu na asifiwe. Tulipita njia zote za submission. Tumejua maana yote ya submission. Tukitaka ili haya majaribu, tushinde majaribu and we resist the devil, first of all we must submit to the Lord. And upon submitting to the Lord, we must also follow it up by resisting the devil. Resisting the devil, vile nimewaambia, is entering into a spiritual warfare. Nubulwani. Shikhulwananga bindu binyama na masayi ta, lakini khulwananga nende miroho, powers and principalities. Na ni lazima tuwe equipped na mambo yote yenye yanaenda with the fighting a spiritual war. How to resist the temptation. Jana we looked at our model, and our model is Jesus Christ, the Son of God. Nataka ujue ya kwamba maisha yetu yote kama Wakristo, if we lived by the example of Jesus, we shall conquer everything because he conquered. Ni mshindi kwa sababu alipokuja aliona mambo yametulemea, dhambi zimetulemea, na alipokufa msalabani shida zetu zote zilifanya nini? Zilikwisha. Kwa hivyo tukitaka ili tushinde majaribu ya dunia, to resist the devil, we must first honor and follow the model of Jesus. Presider wangu alisoma the story of the temptation of Jesus, na ilisomwa kutoka kwa Luke 4 verse 1 up to 12. If I may just paraphrase what happened in this story, Jesus, after being baptized in water by John the Baptist, he went to the wilderness and he took a total of 40 days in the wilderness, a very long time in the wilderness. And while he was there in the wilderness, a number of things happened to him. Na hivyo vitu ilipotendeka kwake, shetani akachukua nini? Nafasi. Wakristo wapendwa, mnajua mambo ya Ukristo. Tunapoingia katika hali ambayo inatuleta karibu na Mungu, shetani hujua mara moja, huyu si wangu tena, na anaanza kufanya nini? Kututafuta. Nataka ujue hata hapa penye uko wakati huu wenye umeketi hapa, jua ya kwamba unaposikia huu ujumbe, shetani naye anajiandaa kukuandama. Lakini tunajua shetani alishindwa tangu mwanzo. Amen. Na hata akituandama katika njia gani, hatatuweza kamwe. Alipokuwa huko, Jesus felt very hungry. Njaa. He was, by the way, praying and fasting for a total of 40 days. Na njaa ikamlemea. Akajisikia kula. Then Satan knew, huyu nitamweza tu kwa ajili ya nini? Ya chakula. Satan came to him with a stone and told Jesus, if you are surely the Son of God, can you turn this stone into bread? In other words, chenye Satan alikuwa anafanya hapa, Satan wanted to see if Jesus was going to base his ministry on a performing of miracles. He wanted to see if Jesus was going to base his ministry on materialistic things. Shetani alijua vizuri mwanadamu ndio umuweze, shika mali yake. Ukishashika mali yake, basi hapo umefanya nini? Umemweza. Saa hii nukhwikharitsa hano mawahulira inzu yoyo ingo yakhahamba muliro, khaluhulisa khukambola yakata. Utakimbia tu wapi? Huko, kwa sababu hiyo ni mali yetu. Ukisikia bihubi bihubi ng'ombe tsiotsio, basi hata haya yote tunafanya nini? Tunawacha tu na tunafanya.